Sasa tuelekee kaunti jirani ya Embu ambapo mwaniaji wa kiti cha ubunge eneo bunge la Mbeere Kaskazini Duncan Mbui amejiunga rasmi na chama cha CCM chake aliyekuwa mshauri wa rais Moses Kuria. Haya yanajiri baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuamua kumuunga mkono mwaniaji wa chama cha DP Newton Kariuki. Mbui ameweka bayana kuwa hana muda wa siasa za ukoo, matamshi ambayo yameungwa mkono na Kuria akisema kuwa si wakati wa kuangazia chama bali jinsi ya kunufaisha wakazi wa Mbeere Kaskazini. Fred Wambua na taarifa hiyo.
Chama cha DCP kimepata pigo kubwa baada ya mwaniaji aliyejizolea umaarufu kupitia chama hicho Duncan Mbui katika eneo bunge la Mbeere North kujiunga na chama cha CCM chake Moses Kuria. Matukio haya yanajiri baada ya chama hicho cha DCP kuamua kumuunga mkono mwaniaji kupitia chama cha DP Newton Kariuki, ila Mbui akionekana kupinga uamuzi huo akisema hana muda na siasa za ukoo zinazoletwa na viongozi wachache.
Nikiitwa niende kwa maneno ya oathing ya clan ya Miviriga, mimi nilikataa. Nikasema maneno ya oathing ikae na nikasema lazima sisi sasa watu wa Evurore, watu wa Mbeere North, watu wa Nthawa, watu wa Muminji tukatae hii aibu tunawekwa na viongozi wengine ya kukua ati wanaenda mpaka Nairobi kusema ati watu wa Mbeere hawachaguani sababu ya vile kiongozi amefanya kazi, wanafuata Mihiriga, wanafuata clans. Watu wetu wa Mbeere North tumekataa maneno ya clan ama bado tuko kwa clan? Wale wanasema tumekataa maneno ya clan wa mkono wa juu.
Moses Kuria kwa upande wake akisema kuwa yuko na uhakika kwamba Mbui ataibuka mshindi katika uchaguzi ujao na kuwarai wakazi wa Mbeere kuchagua kiongozi bora na wala sio kuangazia chama.
There's no doubt, my friend. That is a language of defeat I don't understand. And you go to my record in by-elections, it's clear. I mean, I'm not here to waste time. I'm not here to make a point. I'm here to deliver this city, and most important, I'm here to handhold my brother here as he leads better people and to show him that indeed it is good to learn from people who have been there, who have the experience, and who have a track record as well. We are saying, Mbeere, Mbeere. Message to Mbeere people. Please, when it comes to 27th, 6th of November, vote for Mbeere. It's not about Kivoi, it's not about Moses Kuria, it's not about Chama cha Kazi, it's not about DCP and all other parties. It's about the interests of Mbeere people.
Aidha, amedokezea kwamba eneo bunge la Mbeere Kaskazini limebaki nyuma sana kimaendeleo na hivyo ni vizuri kuungana kwa pamoja na kuhakikisha wanaweka matarajio ya wakazi mbele ili waweze kunufaika na maendeleo.
And if I compare from where I was a member of parliament, there's a deficit in development. So Mbeere has got some catching up to do. Mbeere is lagging behind a bit. So we need to put all hands together, and it cannot be about any other consideration except about the people of Mbeere. I am very passionate about development matters. Having been a member of parliament, I am very, very sympathetic to members of parliament and their role in development. You saw the other day I stood my position in CDF, which I stand by CDF. Yeah, because I believe that CDF is a very good fund. It has got no operational costs. We don't buy vehicles and everything. So well managed, which is what I want to guide Mheshimiwa Mbui.
Uchaguzi huu wa Mbeere North utakuwa wa kubaini umaarufu kati ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na naibu rais Kithure Kindiki hata baada ya chama cha DCP kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Fredrick Wambua, Undugu TV.